Alfai.
Nijibu.
Musalia Mudavadi sio the third in power in Kenya. The third in power ni Wetangula. Mudavadi ni kitu amepewa tu, akifutwa kesho anaenda nyumbani. Ujue namna hiyo, acha kutudanganya hapo.
Wewe mheshimiwa karibu. Nilisema is the fourth in command.
Ya pili ningetaka kuongelelea kuhusu Gachagua. Gachagua juzi aliongea na radio za huko za kina huyu. We, tunaongea kuhusu wewe. Gachagua aliongea kuhusu siasa za huko kwenu. Sijui Chemungei, sijui kasi, sijui nini.
Atulikuwa redio zote za Kalenjin.
Mimi nilitafuta frequency nikakosa, ningesikiza. Nilitafuta frequency nikakosa. Lakini kuna kitu kimoja aliongea. Na hakuwa anaongea ati kuhusu nini, alikuwa anatuma ujumbe. Kwa sababu mnasema yeye ni mkabila, anaongea na watu wake. Hata huyu atakubaliana na sisi. Gachagua aliuliza ni mikutano gani watu wa Rift Valley wameitwa State House. Niambie ni ngapi tangu Ruto aingie? Hakuna. Akauliza watu wa Mau walikuwa compensatiwe, walipewa kitu. Hiyo ni ukweli ama ni uongo? Lakini kwa sababu nyinyi hamuoni, mnaona Gachagua unazima TV ama unazima radio.
Mau watu walifukuzwa lini Mau?
Ruto ndiye alikuwa, sikiza, nimekwambia Ruto ndiye alisema they will be compensated.
Nikiwa primary.
Sikiza, si unaona wamenyamaza? Niliona kwa mitandao akisema mimi sipendi Gachagua, lakini kuna mahali anaongea ukweli. Kwa sababu nyinyi mmeshapata president, kaeni huko, tutafute wengine. Tupeleke State House wakule na wapate maendeleo. Nyinyi kaeni hapo. Gachagua ni mbaya ama ni mzuri? Si aliwatetea? Haya, weka hapo. Ya pili ni kuhusu Sifuna. Na nilisema hapa siku nyingine. Na nikaambia speaker, kama babako ako hai na ako hata miaka 100 aoni, kuna vitu hawezi fanya kwa nyumba yako, nyumba yake ukiwa kwake. Mkaniambia oh, Raila hakuna mtu mwingine atasimama kama yeye. Saa hii si ndume imejitokeza. Kwa sababu Raila hayuko. Saa hii ndume imejitokeza, mkubali mkatae. Ndume imejitokeza. Na Sifuna alisema vizuri sana, Raila hakulea waoga. Na tuliona Kakamega jana. Tiangazi inatupwa, watu wako sawa. Isipokuwa mnasema yeye ndiye alitupa hiyo tiangazi. Kwani tiangazi inakuanga na nani? Inakuwa raia ama siku hizi inauzwa kama nyanya sokoni?
Kwani watu hawana bunduki hapa? Huyu anakuanga na bunduki kwani?
Bunduki unakuwa license kubeba bunduki. Sikiza ndugu yangu, lakini tiangazi sio kwenda kununua bunduki, unanunua. Si ndio? Sifuna ni movement saa hii. Na Sifuna ndiye ametenganisha watu wa Nyanza. Ametenganisha watu wa Nyanza na watu wa Western. Saa hii hawako pamoja, usidanganywe na mtu.
Na hakuna mahali wanaenda.
Hakuna mahali wanaenda. Time will tell.
Watu wa Nyanza Western wakitengana hakuna mahali wanaenda.
Lakini wewe utakuja ndugu yangu, wacha nikwambie kitu kimoja. Ndio, wacha nikwambie kitu kimoja. Babu anajiita youth leader huko. Oburu Odinga
Uhuru Odinga.
alifanya mkutano haraka haraka ndio apinge huyu wa Sifuna. Huko nasikia ni Kijaluo kina kile kinaongelewa huko.
Kwani si walikuwa Ujaluoni?
Mbona unaenda kuita watu Ujaluoni?
Muulize ODM ni ya Wajaluo peke yake.
Mbona unaenda kuita Wajaluo peke yake? Si ungefanya Nairobi?
Nani?
Huyo Oburu Odinga.
Unataka afanye Nairobi?
Ndugu yangu, wacha nikwambie kitu kimoja.
Mtu wa Mathare tunaongea
Ndugu yangu, wacha nikwambie kitu kimoja. Naona kushika ndio ngumu. Lakini unajua ukweli, lakini hutaki kusema. Sifuna nakuambia saa hii ndio kusema Western. Na wakienda kwa meza watu wa Western saa hii wataongea kwa meza.
Wamelipwa 500 hao. Hiyo pesa imetoka wapi? Hiyo yenye umelipwa. Na huyo sasa unaona amevaa kitu ya Jubilee.
Hiyo nimemuuliza amekataa kujibu.
Huyo mwenye anakuuliza amevaa kofia gani?
Si ni Wanjumbili?
Ati ya Jubilee ndio wameenda kufungua ofisi ya kwanza Nyanza mzima ya Jubilee.
Ndugu yangu, siwache niendelee. Sifuna saa hii We Speaker, nimekuambia utenganishe hao watu watapigana hao. Ndio nimekuambia Waluhya saa hii kwa siasa wako juu. Wakienda kwa meza wataongea. Sifuna alisema Waislamu walimwambia wacha Ramadhani ishe ndio twende Mombasa. Wewe umesema ataenda kaunti tatu. Lakini Nairobi ni kama kaunti 10. Nairobi akifika hapa Nairobi ndio utaona. Hata Nyanza wataenda.
Wapi Nyanza? Nyanza tunauliza Nyanza wapi? Nyanza kubwa.
Kisumu, Luo Nyanza. Luo Nyanza wataenda. Hata Eldoret wataenda.
Wataenda Siaya.
Si ndio? Wataenda. Ndio nakwambia Alfayo, soma the ground. Kabla hatujaenda sana, rudi upande hii, the winning team. Hao watu, kuna jamaa amesema hapo, mbunge amesema hapa, wakishikana na United Opposition, Ruto kwisha.
Hakuna.
Unajua wewe unaongea ile mnategemea ni kuiba, hakuna kitu kingine. Kwa sababu saa hii niambie Ruto atatoa kura wapi? Atatoa kura wapi? Kisii imelokiwa, si ndio? Kisii kuna kura. Ukambani imelokiwa. Hapa unasema Mlima Kenya kuna kura. Zile kura ziko hapo ni za Uhuru Kenyatta, sio za Ruto.
Na sio sana shawa tena.
Nimesema mimi nimesema wakiungana wote. Si nimesema hiyo?
Waungane.
Wakiungana wote. Lakini mbona wasiungane? Mbona wasiungane?
So William hawezi pata kura mlima.
Sijasema hawezi pata kura mlima. Atapata.
Gaza.
Hata upinzani utapata kura Rift Valley. Useme ati hawatapata kitu, watapata kura. Kwa sababu saa hii wacha nikwambie kitu kimoja. Siasa imebadilika sana. Na nilikwambia wakati tuliingia, wakati hao Gen Z waliingia State House, mbungeni, Kenya ilibadilika kabisa. Kenya ilibadilika kabisa. Hatutakuwa na ile ujinga tulikuwa nayo. Saa hii hakuna ujinga. Na Wakenya wanauliza saa hii hiyo kura itafika lini? Wakenya wanauliza itafika lini? Waoneshe William Ruto kivumbi. Kwa sababu huwezi danganya.
Bunge, kuna watu wanaulizana na mikutano yenye opposition ilikuwa aje? Wanangojea wasikie.
Wapi?
Uko chini.
Haujui ilikuwa wapi?
Uko chini.
Sijapata feedback kwa sababu sikuwa. Wacha tungojee.
Kalonzo alikuwa hiyo mkutano.
Mwambie mikutano inaendelea.
Mikutano inaendelea. Hata
Umelipwa pole pole.
wakati tulikuwa hapa, si mkutano wa Kitengela ilikuwa inaendelea.
Baka.
Mwambie mpaka election ndio
Sikiza, speaker akatuambia Sifuna ametweet akasema alipigwa tear gas.
Na nani?
Unaona?
Na ilifunikwa na jacket, mikutano ikaendelea.
Ndugu yangu, nataka nikuelezee kitu kimoja kwa Kenya hii vile tuko.
Pia kati itaruhusu mahali watu wamesimama wameshikana ikuwe kwa mchanga isipige hapa. Pia kasemetoka kutoka juu. Ionekane vile itakuwa.
Ndio nimekuambia kitu kimoja.
Wewe toka hapo, kula 500 umepatiwa pole pole.
Kwa hivyo Mr. Speaker, nataka kumalizia.
Malizia upewa serikali hapo.
Nataka kumalizia na kitu kimoja. Nataka kumalizia na kitu kimoja. Na ni kuhusu ndugu zetu wale wa Kisii. Ndugu zetu wa Kisii County. Naona kuna mahali mnataka kutucheza. Na mahali mnataka kutucheza, nataka kupatia example moja. Wakati kulikuwa na maandamano ya Gen Z, Raila si ndiye alituliza?
Baba sio.
Ni Raila ama ni nani?
Yeye.
Kama Raila saa hiyo angeitisha kiti ya deputy angepewa? Si angepewa? Raila kama angeitisha wakati huo Ruto alikuwa amesukuma kwa ukuta na amwambie nataka hii kiti ya deputy, angepewa. Angepewa, si ndio? Mbona hakupewa? Kwa sababu hakuitisha. Kwa sababu hiyo sio kiwango yake. Kwa hivyo watu wa Matiang'i mkikuja kwa meza, mkuje polepole.
Sikia sana, sikia.
Sasa hiyo sio kiwango yetu.
Ndio mimi nakwambia, mimi nasemanga ukweli.
Sikia.
We kama ulikuja wa nyuma, Sikiza, kama ulikuja wa nyuma, kwanza sikiza vile wazee wanasema.
Alfai
Mimi siongeangi ati naongopa, naongopa nini? Wewe ulikuja wa mwisho. Kaa hapo nyuma usikize vile wazee wanasema. Lakini wacha kutupatia masharti. Ati isipoenda hii, mimi naenda. Ukitaka ondoka. Ukitaka uondoke. Na kuna wengi watatoka.
Thank you.
Na kuna wengi wataingia.
Umefungua macho sasa.
Ndio nakwambia kaunti za Kisii mko wachache sana. Na hiyo kitu hamtaki kusikia. You are very few. 900,000. Hao watu ni wachache sana.
Toke.
Na hata kama mnasema tumesha, ngojeni. Hata kama mnasema tumeshaenda ati,
Unaenda kutoka.
hata kama mnasema hatutaongea kwa meza. Ukienda kwa meza lazima uulize utaleta watu wangapi. Hiyo kitu lazima uulizwe. Usione Wakikuyu wako hapo ma CS 8. Kuna ile walileta kwa meza. Kama hujaleta kitu utaongea na nani? Saizi hakuna. Huwezi kuona mtu wa Coast hapo kwa meza, hakuna kitu. Ndio naona mara njoo anaongea hivi, anaongea hivi, anasema turudishe Ruto. Ndio apate nini? Kwani unanipikia saa kwa sababu nimeongea mambo ya Kisii?
Tunataka power. Tunataka
Kwa hivyo mimi nafika hapo. Asante sana Speaker.